Bila shaka mchuano kati ya Raila na William Samoei Ruto, ule atakayeshinda, tukitangaza matokeo, itaweza kuathiri zaidi maeneo ambayo kidogo hayajafanya uchaguzi kama pale Kakamega, pale Mombasa, Rongai na area zingine. Manake tayari wakishatangaza mshindi wa rais ni fulani, watu huanza kubadili nia zao. Katika kila kinyang'anyiro hamna mtu ingia kwenye siasa awe mpinzani. Mtu ingia na dhamira ya kwamba awe katika serikali. Basi yule ambaye atachukua kiti cha urais baina ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto ataweza kutegemesha zaidi matokeo ya chaguzi zitazokuja tarehe 23. Kwa mfano Mombasa na kule gatuzi la Kakamega. Atakayechukua urais huu ataweza kutegemesha zaidi, manake wafuasi wake pale Mombasa na pale Kakamega watakuwa na ubabe, na pia zile kura ambazo hazijafanya uamuzi. Kuna watu ambao kila mara hawana uamuzi, zile undecided zitakuwa swayed na matokeo ambayo yatapatikana baada ya mchuano huu.
Hata kuna uwezekano kwamba hata wale ambao walikuwa decided na kwamba walikuwa wamuunge mgombea A, lakini kwa sababu mgombea wake wa urais ameshindwa, wanaweza wakabadilisha mawazo.
Yes. Yes. Bila shaka ndugu Salim, kumbuka kwamba ushindi una baba wengi. Success has so many fathers. Mtu ukishashinda kitu naambiwa, nilikusaidia hivi, hongera, nani. Hamna mtu husema kwamba nakupongeza kwa kushindwa. Ushaona? So katika mchuano huu kama Raila au William atachukua hiki kiti, kila mtu atataka awe identify na yeye. Ushaona? So even wale wafuasi wa mwingine kwenye hizo maeneo watakuja moja kwa moja na kuanza kupigia huyu debe kwa sababu anataka awe ndani ya serikali.
Ya serikali. Maimuna.